Yo, it's another day with Aza Alex. Bana, tupo tunaendelea na series ya 20 tips za actor bora, au sio? Last time tumeishia 20 namba 12 if I'm not mistaken. So bado tunaendelea from namba 12 na kuendelea. Namba 13. Bana, for you to be a good actor, lazima uwe a good public speaker, au sio? Yaani uwe na uwezo alafu uwe na ujasiri wa kuongea mbele za watu. Sometimes ukishakuwa actor mkubwa unaweza ukajikuta kwamba una act ndani ya watu 1,000. Mbele za watu 1,000 you have to speak, you have to act. It's not an easy task, I'm telling you guys. So lazima uhakikishe kwamba unaanza kudevelop your attitude from the scratch, kuhakikisha kwamba unakuwa good and na uwezo wa kuongea mbele za watu, au sio? That's number 13. Namba 14 bana, lazima uipende kazi yako, au sio? Statistics zinaonyesha kwamba mtu akipenda kazi yake anaifanya kwa uwezo na ufasaha zaidi, na anakuwa na uwezo mkubwa wa kuvumilia, kwa sababu anakuwa ana goals ambazo ameziset kuhakikisha kwamba anaziachieve. So kama hauipendi kazi yako, I'm telling you this is the right destination for you. Is not the right destination for you. Kwa hiyo hakikisha kwamba unaipenda kazi yako, alafu utaifanya kwa ufasaha zaidi, mwisho wa siku utakuwa umetisha sana. Lakini namba 16, of course, 16, lazima uwainspire watu, au sio? Unajua ukishakuwa actor, the truth is watu wengi wanakuwa wanakuona, so lazima uinspire watu katika nyanja mbalimbali, the way unavyoongea, the way unavyobehave, muonekano wako. So hivyo ni vitu vingine ambavyo kimsingi lazima uviconsider for you as a good actor. That's another thing ambayo ni cha muhimu sana. Namba 16 katika siku ya leo, lazima ujitambue, au sio? Utambue we ni nani, utambue goals zako ni zipi na utambue ni kitu gani ambacho unapaswa kukifanya. So ukishajitambua, I'm telling you, hata aina ya project ambayo unaenda kufanya movie, huwezi kuingia kwenye kila project, hata zingine ambazo zinaweza kushusha kiwango chako. So keep in touch with that. By the way, you be the good actor. I wish you all the best, guys. I love you. See you next time.